Lakini nijizungumzie mimi binafsi na wengine, kiasi ambacho tunakipata kiukweli hakitoshi. Huo ni ukweli ambao upo, na kama watu utawauliza wengine walimu, na imani watalisema, na kama hawatalisema basi wanalionea aibu, ila mimi nalisema kwamba hili halipo kabisa. Hakuna mwalimu anayeridhika na malipo, kwamba swadaka yake kwa mwisho wa mwezi labda 300,000, 400,000, huyo hayupo. Kama wapo Tanzania hawafiki 50.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa inayojulikana kwa jina la SHAMU Online TV, na kwa majina naitwa Shafi Musa Shabani Musa, na mtangazaji wako katika chaneli yetu hii pendwa. Leo hii tumekuja maeneo ya Misugusugu katika madrasa ambazo tumependelea kuja kuzungumza na walimu wa madrasa. Amini tumekutana na mwalimu wetu, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, anafundisha madrasa gani na kusudio lake nini sana mpaka kutuita sisi ili kuweza kushiriki maoni au mawazo katika hali hiyo ya ualimu au katika ufundishaji wake wa madrasa. Pia tukaonelea sio mbaya tuitike wito wake na tumefika huku Misugusugu, na ndio tumekutana na mwalimu. Kama nilivyosema, atajitambulisha na tutamfahamu kwa wingi zaidi, na atatufahamisha na atatujuza, je, nini kimemsibu na nini kimemfanya mpaka tuite na tuweze kushare na watu mbalimbali au walimu wa madrasa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Karibu sana mwalimu, habari yako? Au asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Na vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tujambo.
Ndio.
Sijui nyinyi huko mlikotoka.
Pia sisi tulipotoka alhamdulillah, tunashukuru Mungu, mambo mazuri. Ndio maana unaona tumefika. Kwa hiyo wa kumshukuru na Mwenyezi Mungu peke yake ndio kasababisha mpaka tumefika. Ndio bwana mwalimu, tukufahamu wewe unaitwa nani, jina lako, unafundisha madrasa gani, labda ulianza mwaka gani na mengi zaidi ambayo tunaweza tukayafahamu kutoka kwako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimhu bil khair ya fatahu ya alim wa bika nasta'in. Ndugu mtangazaji, nashukuru sana na tumshukuru wote Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio sababu ya sisi kuwa hapa na sababu ya sisi wote kuzungumza haya tunayozungumza hapa. Kwa kifupi tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah, mimi nashukuru kwa swali lako zuri. Nimewaita maeneo ya Misugusugu waandishi wa habari wa TV yetu pendwa ya SHAMU TV, na vile vile niwapongeze pia kwa kufika na kujali utu wa wito. Maisha ya walimu sio Misugusugu tu, Tanzania nzima na hata dunia nzima, hasa katika elimu yetu hii ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni changamoto kubwa duniani kutokana na kwamba dunia imetawaliwa na dola za kikafiri. Hilo linaweza likawa ni jibu la moja kwa moja, lakini kwa undani zaidi maisha ya walimu wa dini katika mikoa na katika mitaa wanataabika kwa kiasi kikubwa. Changamoto yao kubwa ni uchumi, wanashindwa kudevelopment katika nyanja mbalimbali au katika madaraja mbalimbali ya uchumi, kutokana na kwamba pengine Allah anawapima imani zao kutokana na ile kazi wanayofanya, au tu ni namna ambayo Allah ameamua kuwaweka, kuwaepusha na jambo fulani, au ni katika njia ya Allah kuwaweka vile, kuwalinda imani zao. Pengine wangepewa maendeleo ya kifedha, mali na mambo mengine, kama tunavyojua maendeleo yalivyo, wanaweza katoka nje ya imani zao wakashindwa kufanya ile kazi ambayo Allah mwenyewe amewapa.
Na labda wewe umeanza kufundisha lini au umesomea wapi na mpaka sasa una miaka mingapi katika kazi yako ya kufundisha?
Ndugu mtangazaji, kwanza tambua mi kwa majina naitwa Ustadh Umar Juma Suleiman, Ni mkazi na ni mzaliwa wa mkoa wa Singida. Nimeanza kusoma madrasa nikiwa mdogo sana huko nyumbani, chini ya walimu tofauti tofauti katika kijiji Kikonge, na walilahi alhamdu nilikipata nilichokipata mpaka nilipofikia umri huo. Baada ya kufika umri wa miaka 15 nililazimika kuondoka katika mji wa Kikonge kuja Dar es Salaam mwaka 2016. Nikaenda kusoma chuo ambacho kilifunguliwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Samaha Abubakar Zubeir Ali Wambwana alipokifungua pale makao makuu BAKWATA Kinondoni Shamba mwaka 2017 kilifunguliwa rasmi. Tulianza masomo pale, nikawa nimefikisha miaka mitatu mpaka mwaka 2019, nikaondoka nikaenda Misugusugu, ndipo nikaanza kazi yangu rasmi ya ufundishaji wa maneno matukufu na yenye thamani kubwa katika dunia ambayo ni Qur'an, na mpaka sasa naendelea nayo.
Na katika hali ya ufundishaji nje na malipo, changamoto ya wazazi katika kuwahimiza watoto kuja madrasa au wazazi kuwaleta watoto madrasa, hiyo imekaaje?
Changamoto ya wazazi au relation ya mzazi na mwalimu ili kuweza kumtengeneza hasa mtoto awe ni mtoto mwema na akiangalika kwenye macho ya watu wenye akili, basi wajue haswa huyu ni mtoto wa Kiislamu na anajifunza Uislamu. Yapo mambo ambayo mzazi anatakiwa kuyafanya na mwalimu wake pia wakishirikiana. Jambo la kwanza kabisa ni mawasiliano ya karibu kati ya mzazi na mwalimu. Ila hii ni kwa mmoja mmoja baadhi ya mikoa, hasa katika mkoa wa Pwani nilipo ni changamoto kubwa kutokana na kwamba jiografia ya Uislamu haikuwepo. Ina maana imekuwepo miaka hii ya karibuni na imesababisha mmomonyoko wa maadili ya dini kiasi kwamba sisi tulivyoenda kipindi hicho, kiono unavaa kanzu, wanakuzunguka, wanakushangaa kwamba umevaa vazi gani. Lakini walipoanza kuja wageni kutoka Tanga, Zanzibar, Singida, Kondoa, tayari pakawa na mwamko fulani, japo ni miaka ya karibuni karibuni, lakini maendeleo ya mtoto na maendeleo ya mtoto wa Kiislamu anayesoma madrasa yeyote ile, asipokuwa na usimamizi wa karibu kati ya mzazi na mwalimu wake, anaweza akazusha tabia ambayo mzazi asijue, mwalimu akaijua, na pia mwalimu asijue, mzazi akaijua. Kwa hiyo mtakaposhirikiana mtavunja zile njia za tabia mbaya za kwake, vile vichochoro vya upotofu wa nidhamu, mfano makundi ya uvutaji bangi, kuvaa nguo za zisizokuwa na maadili, kuzungumza maneno yasiyokuwa ya msingi, masuala ya miziki. Kwa hiyo mtoto akisimamiwa katika hayo, nadhani hasa atatoka mtu.
Turudi katika upande wa malipo au uchumi, hasa katika nyinyi walimu mnaofundisha elimu hii, vipi katika uchumi na malipo kwa ujumla?
Walimu wa dunia, niseme dunia na Tanzania na hapa nilipo, kwa asilimia 97.7 hawana ile kusema mwisho wa mwezi. Na kwa kawaida malipo ya dini huwa hayafai kuitwa mshahara, kwa sababu ukiita mshahara tayari mwalimu utakuwa unauza Qur'ani, maneno ya Mungu ambayo Allah alikupa utoe swadaka, na yale maneno hayauzwi. Maneno yale hayauzwi hata 1000. Hakuna mtu mwenye mali duniani akailipia 1000 akaimaliza, hata uwe na mali kiasi gani. Bali kile tunachokipata katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi, sisi kama walimu huwa tunakiita swadaka, na swadaka yetu haina kima, au yule aliyekufadhili au aliyekuweka pale, ama sio yule basi ni wazazi au jamii husika imekuchukua kutoka sehemu moja kuleta hapo kuweza kusababisha maendeleo ya dini. Basi kile unachopokea kutoka kwao, basi kwa mwalimu mimi huwa nasema ni haramu kukiita mshahara, kwa sababu moja kwa moja unakuwa unaiuza Qur'ani.
Labda katika hiyo sadaka, vipi katika kujikimu, inatosheleza ama kuna namna ya kuambia waongeze, au kuna nini labda zaidi ambacho unaweza ukasema iwe at least basi kuwe na uwiano kati ya wewe na matumizi, kwa sababu wewe unaishi, unajitegemea, una mke na huenda na familia, kiasi kwamba matumizi ya lazima ya kila siku lazima yafanyike. Katika matumizi hayo na katika ile sadaka yanatosheleza ama kuna lakini ndani yake?
Katika hilo swala la malipo kwamba yanakidhi mahitaji ya familia ambayo ya mwalimu au la, hilo linaangalika kwa macho mawili, kwa sababu wale waliokuleta au yule aliyekuchukua ukaieneze dini, yeye ndo anajua sasa hivi maisha sasa hivi yanahitaji gharama kiasi gani mpaka huyu mwalimu apate tumanina, apate kutulizana kwamba aifundishe hii dini kwa uhuru na vile vile aifundishe bila kupepesa macho kwamba nataka nitoke nikafanye kile ili nipate kile. Maana yake sasa kile anachokipokea kimlevo vizuri katika maisha yake, japo kwa siku, kwa wiki, na pia aweke akiba. Lakini nijizungumzie mimi binafsi na wengine, kiasi ambacho tunakipata kiukweli hakitoshi. Huo ni ukweli ambao upo, na kama utawauliza wengine walimu na imani watalisema, na kama hawatalisema basi wanalionea aibu. Ila mimi nalisema kwamba hili halipo kabisa. Hakuna mwalimu anayeridhika na malipo, kwamba swadaka yake kwa mwisho wa mwezi labda 300,000, 400,000, huyo hayupo. Kama wapo Tanzania hawafiki 50.
Nini wito wako kwa wazazi wanaowaleta watoto au wale wafadhili au Waislamu wote kwa ujumla katika swala hili la juu ya kuwaangalia walimu wao? Wito wako ni nini na una ushauri gani katika Waislamu hasa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla?
Mimi ushauri wangu kwa wazazi wote na wafadhili wote waliotunukiwa neema ya mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waomba wawekeze katika dini, wawalipe walimu vizuri ili waweze, wale walimu ndio wanastawisha dini, wanatutolea maimamu wale walimu, wanatutolea mashehe ambao watatupa faida kubwa katika duniani, mashehe ambao watafutu masala mbalimbali katika dini. Dini ni pana na ina matukio mengi, mwanadamu ana matukio mengi yanahitaji upambanuzi na yanahitaji irshadi, yanahitaji mwongozo, mwongozo wa kielimu, sio mwongozo tu wa kidunia kama tunavyojua tunaongozwa na katiba, katiba imeenda hivi na sisi tunaiomba hivi. Hiyo ni hali ya kufuata ukafiri. Kwa hiyo source ya shekhe anayeweza kuongoza vizuri jamii kupitia Qur'ani na Sunna wanatoka madrasa, na wale wanaowatoa mashekhe wazuri, jamii, wazazi au yule mfadhili anayemwangalia yule mwalimu anamwangalia vipi? Anamwangalia na mkidhia vigezo vyake vyote kiasi kwamba apate utulivu, asiweze kutoka akaiacha kazi ya Allah akaenda kufanya mambo mengine ya kufanya maendeleo ya nyumbani kwake. Kama ni hivyo basi jamii au wazazi au kikundi ambacho kimeamua kumsimamia mwalimu kiboreshe zaidi hali ya malipo ya mwalimu ili aweze kupata utulivu wa kufundisha madrasa, kwa sababu pale ndipo tunawapata watu wazuri tunawasikiliza sasa hivi katika media, mashehe, maimamu, na wanafutu mambo mazuri, wanatuongoza vizuri lakini sosi yao wametoka madrasa hizi hizi ambazo tunazidharau leo, zina watoto wa miaka 5, 10, 8, 6, 12, lakini wametoka huko huko. Sasa ili tuendelee kuzalisha kizazi kizuri cha maadili mazuri ya dini yetu nzuri ya Kiislamu, ni lazima hawa walimu tuwaangalie vizuri, hasa katika masala ya malipo, kwa sababu nazungumzia sana malipo kwa sababu ndio mambo ambayo yanaweza kumfanya mwalimu akaacha kazi akafanya kazi nyingine ya kumuingizia fedha. Kwa hiyo tukizi swala la fedha kwa walimu ili tuweze kuwapatia walimu utulivu, wafundishe watoto wetu vile inavyotakiwa. Na kuhusu swala la wazazi, wazazi na waomba watoe watoto wao madrasa waje wasome, kwa sababu elimu ina faida kubwa kwake yeye mtoto na kwa mzazi pia. Pengine uongofu unaweza ukaja kwa mzazi kupitia mtoto aliyemtoa madrasa, kwa zile dua anazomwombea au ile Qur'ani anayomwombea, kwa sababu Qur'ani ina siri kubwa, inaweza ikawa ni shufaa ya maradhi ya mzazi, na vile vile akawa kinga, na vile vile ikawa ni ufunguzi wa riziki zenu pale nyumbani kupitia mtoto anayesoma Qur'ani kila siku. Kwa hiyo faida za Qur'ani ni nyingi, chache ndo hizo, naomba tuzishike. Kikubwa tu watoto, wazazi tuwatoe watoto wetu bila kusita, Kwa sababu ukikimbia bakora kwa ustadhi, haya Allah ataenda kukuadhibu adhabu ambazo ni zaidi ya taa hizo bakora. Kwa hiyo nawaomba wazazi mwalete watoto waje wapate elimu ya mwongozo ambayo itakuwa inawasahilishia vizuri njia yao ya kwenda peponi. Na vile vile Waislamu wote dunia nzima na wasihi tuwe na imani moja, sisi ni wamoja na nina imani peponi tutakuwa pamoja. Madhambi yametapakaa, kila aina ya madhambi yapo, mfano wa maji ambayo yanaelea katika ardhi, huwezi kuona, huwezi kuweka mguu kakanyaga upite wapi. Ndivyo madhambi yalivyoenea katika dunia ya leo. Kwa hiyo naomba Waislamu tuwe na imani, tusisemane mitandaoni, tusitukanane, tusidharauliane. Mtume hakutuachia hayo. Mtume alituachia upendo, ushirikiano, na kufundishana, kuonyana, kukumbushana na kuamrishana yale ambayo yapo katika Qur'ani. Kwa hiyo wosia wangu ni huo, na naomba mzidi kuniombea dua, mzidi kutoa klipu kama hizi za ukumbusho. Allah atawalipa inshallah.
Tunashukuru sana Al-Ustazi, na hili ndio hitimisho letu katika kipindi chetu hiki. Na ndugu Muislamu, kwa ushauri zaidi nadhani tumepata faida na tumejua mengi zaidi kupitia huu mwalimu. Ni walimu wachache sana ambao wanajitoa kuzungumza yale ambayo yanawasibu katika ufundishaji wao, na wengi huwa wananyamaza na wanaanza tu kusema mitaani na kusema katika watu ambao si stahiki ya kwenda kusema. Inabidi utoe ushuhuda na pia useme kwa watu ambao huenda wakakusaidia kuliko kusema chini chini huku ukiwa unaumia moyoni, haifai. Na pia ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe, like na comment katika channel yetu hii ili tuweze kufanya maboresho au tuweze kuleta vipindi vizuri zaidi, pia ukavipata kwa wakati ambao unatakiwa. Ndugu zangu, jitahidini kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja, na ndio support kubwa ambayo tunaitegemea kwenu sisi, ili tuweze kuendelea kuleta habari na matukio mbalimbali yanaendelea hapa mjini.